Kuanzia mtoto anayejaribu kutafuta matibabu, afisa wa uhamiaji anayefanya ulinzi wa usiku kucha na mkimbizi kutoka DRC aliyepata uraia wa hapa Marekani, unakutana nao katika dokumentari maalum ya VOA iliyopewa jina Siku Moja katika Maisha ya Wakimbizi, ikiwa imekusanywa hadithi kutoka nchi 32. Waandishi wa VOA kupitia filamu hii wanaonyesha namna uhamiaji unavyoathiri maskini na tajiri, wageni na wenyeji, wale walio safarini na wale ambao wanajaribu kuwasimamisha. Leo tunakuletea sehemu tu kidogo kama nilivyokueleza hapo jana ya documentary hiyo. Tazama zaidi ujionee.
Kambi hii ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya ni moja ya kambi za zamani barani Afrika na imekuwa ikifanya kazi toka mwaka 1992. Haya ni makaburi. Watoto wanaozaliwa hapa wanaweza kufia hapa hapa pia. Katika siku ya wakimbizi duniani hakuna wageni waliotembelea makaburi, hakuna ishara ya wakimbizi hawa waliofariki ni kina nani na walitaka kuwa nani kwenye maisha yao. Kwa wakimbizi wengi duniani maisha yao ya leo ni kama ya jana na yanaweza kuwa sawa kabisa na ya kesho.
I still remember leaving the border to the Congo River. It was just a day that not only as I got older, I realized that it actually kind of traumatized me.
Bado ninakumbuka nilipoondoka mpakani kuelekea Mto Kongo. Ni siku ambayo ninapoendelea kuwa mkubwa nagundua kuwa iliniathiri sana.
It was like the best and most traumatizing day of my life at the same time. Because had that day not happened and things not worked out, there's no telling how life would have rolled out for me.
Hakuna namna ya kueleza ni namna gani maisha yangu yangekuwa.
Entonces ese es mi propósito, digo, si ya Dios me tiene hasta acá, pues cumplir mis sueños y ayudar a salir adelante con mi familia.
Hilo ndiyo lengo langu. Mungu ameniweka hapa nitimize malengo yangu ili nisaidie familia yangu.
They understand what you have to do to sacrifice everything for your family, or to come ahead to this country and try to be able to put some money together and send it back to the people who remain.
Wanaelewa nini unatakiwa kufanya, kujitolea kila kitu kwa familia yako na kuja hapa kutafuta pesa ili kutuma kwa familia zako.
It's difficult always to be uprooted. And you go to a different country, it doesn't matter if it's heaven or not, but it's not your country.
Ni ngumu sana unapoenda nchi nyingine, haijalishi ni mbinguni ama wapi, sio nchi yako.
No, I don't want to go through again this refugee life.
Lo que quiero es tratar de proteger a mi hija.
Kitu pekee ninachotaka ni kumlinda mtoto wangu.
Y pues yo pienso que acá vamos a estar mejor.
Tutakuwa na maisha bora hapa.
Mwisho wa siku hii ya wakimbizi duniani ni furaha kwa wengine. Fadia na Montasar, mke na mume kutoka Iraq, wanaapishwa kuwa raia wa Marekani mjini Portland, Oregon. Lakini kwanza lazima wajifunze kutamka maneno vizuri.
That's right. Yes.
If you'll please raise your right hands.
But I love my country. It's Iraq, and I love my country. Second country is America.
Congratulations, you're now U.S. citizens.
I know it's not easy to leave my family. It's not. It's a big change.
Najua sio rahisi kuacha familia yangu, ni mabadiliko makubwa, lakini nina furaha kuwapa maisha mazuri watoto wangu.
New people, new country. It's new life, new food, big change. But I'm happy for my kids to give them a good future.
Siku ya wakimbizi duniani ni sherehe, ni moja ya siku zilizo kwenye kalenda ambazo zimewekwa maalum kwa kitu ambacho mara nyingi kinaachwa nyuma. Hivi leo siku inawatambua watu milioni 70, wanawake, wanaume na watoto ambao wameondoka katika nchi zao kutafuta makazi mapya, wengine kwa kuogopa na wengine kwa kutafuta maisha bora zaidi.